Bwana, mambo yameshazidi kuwa mengi japokuwa muda ndo hautoshi hivi. Of course kuna vitu vingi vinaendelea kuzungumzwa kwenye sakata la Harmonize kuachana na Kajala, lakini pia raundi hii lawama mingi sana zinakwenda kwa Kajala kwamba alikwenda kwa maslahi. Sasa Baba Levo pia amekuwa moja kati ya watu ambao wamefungukia hili swala na amesema kwa raundi hii, kwa kipindi hiki yupo pamoja na Harmonize kwa sababu anaamini Kajala na Paula walikuwa kwa Harmonize kimaslahi, na amefanya vizuri sana kuchagua kuwaondoa kwenye maisha yake kwa sababu hiyo itamsaidia sana yeye kuweza kufanikisha na kufikia malengo yake, kwa sababu wawili hawa mama na mwana walikuwa wachunaji. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, hata kwenye ishu ya hawa mademu mtu na mama yake, mimi nasimama na kila ndege, wale mademu ni wezi na ni matapeli. Ameweza kuandika hivyo, lakini pia akaambatanisha na caption akisema, kila ndege tafuta demu mwingine, wale mtu na mama yake ni matapeli sana, wangekumaliza. Sasa ameandika hivyo, na Kajala alikuwa moja kati ya watu ambao walipita pale, amepaniki kinoma noma na kwa hasira sana akaweza kumjibu Baba Levo kwa kumwambia, nahisi wanaokupumulia hawakutoshi, unataka ni kuongeze wengine kenge wewe. Sasa hilo ndo jibu ambalo amelitoa Kajala kwa Baba Levo baada ya kumwambia yeye na binti yake Paula walikuwa ni matapeli na walikwenda kwake Harmonize kwa mission ya kummaliza Harmonize, na actually ilikuwa kidogo wafanikiwe tu, lakini Harmonize ameng'atuka mapema na akaamua kujitoa kwa haraka sana. Kama mnavyojua hii issue ipo hivi, inayoendelea kusemekana ni kwamba Harmonize ndiye amechagua kuachana na Kajala, na of course chanzo chenyewe bana alikuwa akichati na Harmonize, akaulizwa na Kajala na chati na nani, akagoma kusema, na mwisho wa siku ugomvi mkubwa ukatokea. So design fulani kama Harmonize alikuwa amelipanga hili kwa muda kidogo na alikuwa anatafuta namna ya yeye ku break free kutoka kwa Kajala cause alikuwa akimalizwa kifedha. Anyway, kulikuwepo na story pia mingi sana kwamba Harmonize amedrop mpaka baadhi ya vitu vinashindikana kufanyika cause ya matumizi makubwa ambayo anayatumia kwa Kajala na binti yake. Watu wengi wamemuunga mkono Baba Levo, japo pia wapo ambao wamemponda, na nakwenda kukusomea maoni ya watu kwenye hili, lakini pia muda huo huo na wewe nakupa fursa ya kutoa maoni yako kwenye haya ambayo nimekusogezea kwa hivi sasa. Kuna huyu amesema, mimi bado naikumbuka yale maneno ya Rajabu, nitakupenda leo, kesho na milele. Nasikitika sana. Huyo bado anajiuliza zile kiapo ya Harmonize wakati wa uchumba inakuwaje? Kuna mwingine pia amesema baba yake na Levo kwenye ubora wake, wale walikuwa ni mchwa. Anasema Kajala na Paula walikuwa mchwa na walikuwa wanakipulua kichuguu. Kuna huyu anasema, na hii ndo reason yenye huwa inafanya ni kukubali, hauna mbambamba na kwenye ukweli huwa unausema. Sasa huyo anampongeza Baba Levo kwamba yes, huwa ni chawa, lakini kwenye ukweli huwa anasema ukweli kabisa. Kuna mwingine anasema ni kweli kabisa, lakini pia kuna mwingine anasema umenikosha sana wewe. Anasema amekoshwa na kile alichokiongea Baba Levo. Wengi ukitizama wanamuunga mkono. Kuna mwingine anasema umeongea ukweli, akatafuti type yake, wale wapo kimaslahi na wala sio kimapenzi. Sasa huyo pia anamwambia kweli Paula na Kajala walikuwa kimaslahi kwa Harmonize na wala hawakwenda pale kwa sababu ya mapenzi, na lengo lao ilikuwa ni kumpulua, kummaliza na kumchuna kinomanoma Harmonize, alafu mwisho wa siku wasepe na kijiji. Unfortunately, Harmonize kang'atuka mapema na kujiondoa. Hilo limekuwa ni maumivu kwa Kajala. Of course kuna mwingine anasema nachokupenda Baba Levo kwenye ukweli unasimama na ukweli, hongera sana, haupepesi macho.
Huyo kampongeza Baba Levo. Kuna mwingine anasema wezi matapeli kabisa, alafu kanatafuta huruma kwa watu. Sasa huyo anasema ni kweli Kajala na mama yake, Kajala na Paula ni matapeli na wanajitafutisha huruma kwa watu waonekane kama wamekosewa wakati wao ndio tatizo. Kuna mwingine anasema kazi ya umeneja sio ndogo jamani, tumhurumieni Kajala, ametumia pesa nyingi sana kumfikisha Harmonize mbele. Huyo kasema hivyo. Kuna mwingine anasema kuna muda unakuwa makini kabisa. Lakini pia kuna mwingine hapa amesema ila kweli bana wanamfilisi wale, na amefanya vizuri kabisa kuchagua kuwaondoa kwenye maisha yake, la sivyo angekuja kushituka hana hata mia mbovu. He, watu yanawatoka kinoma noma. Na of course hizi stories za yeye kupululiwa na Paula na Kajala zilianza muda tu baada ya vile vacation alizokuwa akienda kila mara, mpaka baadhi ya watu wa huko huko Konde Gang wakaanza kuona mambo sio. Huenda wamefanya namna na wao kumwamsha usingizini Bwana Rajabu, kwa sababu kiufupi alikuwa amefika stage mbaya sana. He was willing to do anything for them, yani kwa ajili ya Paula, kwa ajili ya imagine, kafungua duka, kanunua range mbili, vacation za hapa na pale. Bado pia kila wakihitaji kufanya kitu wanaongea na yeye. Na kuna mwingine sema leo ndio umeongea sasa Baba Levo, hebu cheka kidogo basi licheko lako. Kuna mwingine anasema kweli sahi wataguna kwa Rayvanny na tulia, utaona sisi tuko hapa. Kajala sasa hivi atajifanya maisana. Sasa huyu anasema watajirudisha kwa Rayvanny. Kuna mwingine anasema kweli kabisa ni matapeli wanakula kama mchwa kila siku South Africa. Kuna mwingine anasema Baba Levo sasa hivi umeanza kukubali, maana kwenye ukweli sasa hivi umeusema. Na kuna mwingine anasema hata kama ni wewe ulishe mama na mtoto jamani. Of course watu wanatoa comment kwa wingi sana wakiwa wanaonekana kutokupendezwa. Na of course hata Juma amesema mbona kupumliwa, yeye anacheka kwa yale ambayo Kajala kamwambia Baba Levo. Mengi yapo kwa social media, hayo kwa uchache tu. Sina muda wa kuendelea, naomba niishie hapo. Nikukumbushe pia endelea kubaki hapa, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Mpaka wakati ujao, kwa heri.